Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mwenyekiti wa matawi kwa mkoa wa Dar es Salaam, habari yako sasa hizi?
Nzuri nzuri mwandishi, habari za kwako?
Salama. Tuzungumze kuhusiana na maendeleo ya klabu yenu ya timu ya Yanga kwa hivi sasa, ili hali mmetolewa katika michuano ya Mapinduzi, mmerejea sasa kwa hivi kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wenu kama mwenyekiti wa matawi, shamra shamra harakati za mashabiki kuipa support timu yenu, hiyo imekaa vizuri au imekaaje?
Kama kawaida klabu ya Yanga ni klabu ya wananchi, ni klabu ya wanachama, wapenzi na mashabiki. Kwa hiyo tumetolewa kwenye Kombe la Mapinduzi ni kweli, na haikuwa nia yetu kutolewa, tulikuwa tupambane, lakini kwa sababu mwalimu alipumzisha baadhi ya wachezaji ambao walitakiwa wapumzike, walikwenda Zanzibar walipambana, na sisi tunarejea kwenye ligi ya NBC. Tunachowaomba wanachama wetu, mashabiki na wapenzi ni kwamba kama tulivyomaliza ligi, kama tulivyomaliza msimu mechi ile ya Mtibwa, tutaanza na Ihefu Jumatatu. Mashabiki, wapenzi na wanachama tukajaze uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuipa support timu yetu. Tuko vizuri, timu iko vizuri, viongozi wameiandaa timu vizuri na wanaendelea mikakati yao ya maandalizi. Twende tukaione timu yetu pia baada ya usajili wa dirisha dogo.
Kuna shida yoyote ambayo inajitokeza kwa mashabiki kuipa support timu yenu?
Hakuna tatizo lolote. Tunaamini mashabiki wetu wako vizuri na wanaipa support timu yetu. Na wale mliokwenda Manungu mliona watu walijazana Manungu, wametoka Dar es Salaam, wametoka maeneo mbalimbali ya nchi, watu wametoka Dodoma. Tunaamini hata Jumatatu hapa watu kutoka Morogoro, watatoka wapi, watakuja kuipa support timu yao. Kwa hiyo tuna imani kwamba mashabiki wa Yanga kwa mwaka huu wamepania kwamba lazima Yanga ilipo wapo.
Mnarejea sasa katika michuano ya kombe la shirikisho. Timu kwa hivi sasa imeongeza sajili ya kiungo Mudathir Yahya Abbas, lakini kwa upande wenu mashabiki kuipa support katika michuano ya shirikisho kwa hivi sasa timu na mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, unadhani itapunguza morali ama shauku ya mashabiki kwenda kiwanjani kuipa support timu yenu?
Ndio kwanza tunazidisha, kwa sababu tunaamini kwamba mashindano ya shirikisho ni mashindano makubwa, lakini mashindano ambayo tutaonyesha uwezo wetu. Hii kucheza na timu za hapa Tanzania ni jambo la kawaida, lakini lengo letu ni kwamba tunakwenda kucheza Tunisia kule tulikoondoa Tunisia, tukitoka kule tunakuja kucheza na Mazembe hapa. Tumeweka mikakati mizuri na tutaendelea kujipanga, kwa sababu mpira una mipango, tutaendelea kujipanga. Lengo letu ni kwamba tuhakikishe kwamba mechi za Dar es Salaam zote tunashinda, ili tuende tukauane huko kwao kwa ajili ya kuvuka stage nyingine na grupu nyingine inayokuja.
Leo mlikuwa mna mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na sakata zima la mchezaji Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini taarifa zimekuja kuwa mkutano huo umeahirishwa. Sababu kuu ya kuahirisha mkutano unaweza ukatujuza mwenyekiti?
Kwa sababu taarifa mkutano umeahirishwa, hatutaongea na waandishi wa habari. Sasa tumewaomba radhi waandishi kwamba tutawaita siku nyingine baada ya kukamilisha taratibu zetu, kwamba ibaki tu kwamba tumeahirisha kikao kwa sababu zisizoweza kuzuilika, na tutakipanga siku nyingine, wala hatutasita kuwaita waandishi wa habari kuongea nao, kwa sababu Fei ni mchezaji wetu. Tunawashukuru TFF wamemruhusu kuwa mali ya Yanga. Kwa hiyo tunashukuru kamati zile imefanya kazi yake, lakini mengine tutaongea tutakapokuwa tumepata nafasi. Ngoja kuna mambo ambayo tunashughulikia, ikamilika tutawaiteni. Lakini Fei ni mchezaji wa Yanga, tunatarajia ataripoti kambini kuungana na wenzake.
Taarifa hiyo mnaibariki kabisa.
Ndio maana tukapeleka malalamiko TFF kwamba Fei ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa maamuzi ya TFF. Kamati imetenda haki. Hilo tunawashukuru sana.
Cha mwisho cha kumalizia, kuwaambia mashabiki wengine au wanachama timu ya Yanga kuhusiana na timu yenu ya Yanga kama mwenyekiti wa matawi kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Waendelee kuipa support timu yetu, waendelee kuipenda timu yao, ni timu yao, Yanga ni timu ya wananchi. Wasikilize maneno ya watu, wakae watulie, waamini viongozi, waamini kila tuliyempa dhamana kufanya kazi Yanga, anafanya kazi kwa ustaarabu, kwa utaratibu ambao amepangiwa na waajiri wake.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.